Please don't leave me.
I never prepared for this.
Baby, please.
Yani
Si mmeenda hadi home. Sasa utaambiaje wazazi wako?
una
Utaambiaje wazazi wako?
Okay, at least take my flowers then if you're not gonna take me, because from the look of things, you're already with my friend.
Ah, no. Yeah, yes. You want to put me?
And as for you, I'll come back for you.
Hey, respect yourself wenye nilishakwambia. Come back for who? Come back for who?
Wewe, usishike daktari.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Hello guys, aseni hope mko poa. It's a girl Trish Faye. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe, pia mcomment na pia muweze kushare. You can see leo hapa niko na daktari, niko na Becky na niko na baba Becky na niko na Sabrina. Sabrina, mambo?
Poa sana.
Uko poa?
Mhm.
Mambo baba Becky?
Salama sana, niko poa.
Uko poa? Mambo daktari?
niko sawa.
Uko salama?
Ndio.
Mambo Becky?
Niko poa.
Uko poa? So, Becky, leo naona umeweza kufika hapa leo. Sabrina, na pia naona leo umeweza kufika hapa. Niambie.
Leo niko.
Unaona bwanako?
Yeah, namuona.
Mbona like the reason zile vitu zenye hizo vitu zenyewe venye zina.
Yeah, sini urogi na uchawi.
Mm?
Yeah.
Becky, ona babako ako hapa leo.
Wewe rada mzae, unafanya nini hapa bana?
Nimekuja kutembelea kijana wangu na msichana wake.
No, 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 huwezi nifukuza kwa nyumba penye ni kwetu, alafu bado ukuje kuinterfere na kwangu.
Ah, hapana. Huku ni kwa huyu kijana na huyu msichana.
Ala.
Na hao ndio walikuwa wananishughulikia wakati mlinifukuza na wewe na mama yako. Hamtaki kuniona.
Okay, sawa. So unataka nini hapa basically?
Aliwafukuza?
Si wewe mwenyewe ndio ulitufukuza home.
Hapana, hao ndio walikuwa wananishughulikia. Nyinyi hata mtu kwa mnataka kuniona, kazi yenu tu sijui ni daktari daktari. Si heri ningefuatana nao wananisaidia.
Okay, so basically unafanya nini hapa leo?
Nimekuja kutembelea watu wenye tunasaidianaga nao.
So tusumbuane huko nje kwako na bado ukuje kunisumbua hapa.
Ah, hata hapa hamtanisumbua. Hapa niko nyumbani. Hapa najisikia niko nyumbani.
Sabrina, kwani unafanya nini na baba Becky? Mbona ako hapa leo?
Venye umesikia akisema ni kama family member.
Family member wako?
Yeah, ni kama family member.
So yeye ni nani kwako?
Nini?
Yeye ni nani kwako? Juu si babako.
Msichana uta avoid maswali mingi kindly. Hizo maswali za zenye unaleta za ujinga ujinga, sidhani kama niko in a position ya kukujibu cause umesikia clearly chenye amesema. Hamujasikia? Mzee unaweza rudia uambie tena.
Kwani hana masikio?
Nashangaa.
Nimrudie kwa nini?
Nashangaa.
Hai? Huyu
Daktari,
Ndio.
msichana wangu huyu anatambua kwa saa hii.
unaweza kusikia hizo mambo?
Nasikia vile wanaongea. Naona kama Sabrina iko na ujeuri.
Ni mbona unaangalia hivyo daktari?
Si ni yeye anafanya najikuna hapa.
Wewe nyamaza wewe, hufai kuwa unaongea hapa wewe.
Si mlikuwa unataka?
Sabrina, unaona venye bwanako ako?
Si uokoe bwanako.
Unataka?
Hmm?
Acha kunipea scary look.
Mshaleta uchawi zenu na urogi zenu mkawaeka wanajikuna. Alafu sasa mnaniitaja taja Sabrina Sabrina Sabrina, si mtoe hizo uchawi zenu.
Si wewe ujaribu mtoe.
Kwani mimi ni mganga?
Mimi sasa nitajua aje kwangi mchawi. Na ulifanya hadi nikakalia wheelchair, madam. Na uko bita.
Hii hata kujikuna mpaka macho imekuwa red.
Sio ulikuwa unanipenda.
Mm.
Kwani upendi huyu?
Hmm? Wewe ulikuwa unanipenda.
Mambo.
Nilikuwa. Sasa sikupendi.
Alafu mbona unaniwekea uchawi?
Direct unaweza ona venye amejikuna hadi macho yake imeturn red.
We. Haki.
Hiyo ni kulia ama ni nini?
Acha tu ajikune. Harakisheni.
Mzae.
Eh.
Na mbona ulifukuza hawa na umefika hadi hapa? Ni nini anakufanya?
Sasa wewe wacha kumbuguza huyo kijana.
Songa kando yangu wewe. Na sina mchapa kwa nini ananikaribia?
Sasa iko nini tena?
Hapana, kaa hiyo mjikuno inakuwa kufikia.
Alafu
Ingekuwa si heshima juu wewe ni mzee, ningekuweka kofi wewe.
Shida iko wapi? Ah ah, mimi si mzee.
anakaribia mwenzake ati hivi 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 hivi.
Mbona unasumbua huyu kijana ndio umeshinda
Hiyo ndio nini?
Na mbona ananisongelea?
amenishughulikia.
Ya nini hiyo?
Sasa kana mjikuno ikimfikia sasa afanye nini?
Wacha kusika watu bwana.
Yeye mbona ananishikashika?
Hiyo ni
Hata haelewi ni chenye nafanya,
Kama utaki
Ona,
vile ulikuwa
anajikuta tu kujikuna.
ati elewe Kenya.
unataka.
kushikwa, mtoe hizo uchawi zenu.
Si mumfanye elewe.
Si ulikuwa unataka.
Ajisikii ama labda anasikizia wewe ndio umemfanyia hivyo.
Jikuna kabisa wewe.
Eh, labda wewe ndio anafikiria wewe ndio umemfanyia hivyo ndio nakukaribia.
Jikuneni kabisa. Mnajifanya hapa wajuaji.
Ni vile nakuheshimu tu kama babangu
Ah
Eh,
sasa.
ah, ah, lakini mmemkataa, mnaharibu kijana wenyewe.
ndio.
Sasa nyinyi mko hapa mnamtetea kama akina nani?
Sasa shida yenu ni nini?
Hata mimi sioni kama wanajikuna vizuri.
Huyu ni kijana yangu. Eh.
Inatakana niongeze wajikune
Huyu ndio tumesaidiana naye sana
Hebu
kabisa.
hata kwa biblia yenu.
daktari ongeza wajikune vizuri.
Niongeze.
Eh.
Wewe unataka kuongezewa?
Wacha niongeze wajikuna vizuri.
Hapana.
Kaka ndio.
Kuneni kabisa.
Mm.
Sawa.
Songa huko.
Songeni huko, msijaribu kusonga songa hapa karibu.
Mm.
Usinikaribie. Sabrina, siokoe bwanako.
Ah, iko nini?
Na kwanza daktari, wewe unajiona kama nani?
Mm.
Hata nikuulize, wewe unajiona kama nani?
Kama Sabriana.
No.
Mm.
So unajiona uko superior sana. Unaona wewe ndio uko na uroge, uko na uchawi, uko na everything, si ndio?
Hakuna cha uchawi.
Ha?
Mimi naombaga tu. Hata hii nimeomba ndio unaona.
So, okay, ni maombi gani hata Mungu mwenyewe najua Biblia, seti ni kama sijui Biblia.
Maombi gani ya kuumiza mtu?
Ha? Hata Mungu mwenyewe na punishment zake hakuna chenye isha happen kama hii kwa Biblia.
Ni maombi gani inaumizaga mtu?
Inakuanga.
Hata Job mwenyewe aliteseka, lakini si eti aliteseka because of Mungu.
Mm. Mm.
Job gani?
Wa
Job gani?
Ayubu mwenyewe aliteseka na kuteseka
Biblia.
Wa Biblia.
kwake yes, na kuteseka kwake
Kumbe pia nyinyi mnajua Biblia.
Ayubu hakuteseka.
ilitokana na shetani.
Ayubu hakuteseka.
Shetani mwenyewe ndiye aliomba permission kwanza.
Mhm.
Ah, hapana.
So hizi zenu ni uchawi na urogi in the name of kuomba. Yes.
Uchawi na uroho.
Yes, ndio chenye mnafanya.
Wewe na wewe pia utajikuna.
Wewe si pia ulikuwa umeenda huko?
Wewe kwanza ulikuwa wapi wewe?
Vile vile
Wewe ulikuwa umetoka wapi wewe?
Wewe ulikuwa
utajikuna.
Ulikuwa wapi?
daktari huyu alikuwa wapi? Si alisema Uganda.
Si huyu alienda ni huko nini Uganda?
Mhm.
Eh.
Ulikuwa UG.
Kweli urongo?
Uganda ulienda kufanya?
Wewe ulikuwa unaniona Uganda ama ulikuwa umenipeleka Uganda?
Ulikuwa Uganda. Ulikuwa Uganda. Ulikuwa Uganda.
Ulinipeleka Uganda? Ulinipeleka Uganda?
Kuleta Uganda yako.
Oh, vizuri.
Ulienda kwa mwenye mchawi.
I can see.
Na mimi naye ni maombi yangu ndio karibu hiyo mambo zako ile ulikuwa nafikiria itafanyika.
I can see.
Yeah.
I can see. Una deal na Sabrina mwenyewe.
Sabrina anaendaga Uganda kuona waganga.
Hata tuliona kwenye ulikuwa madamu.
It's not a bad thing. So kama
Hmm?
Hii mateso yote inakufaidi na nini
mliona nini imefanyika?
Ati?
daktari?
Eh?
Hii mateso yote unatesa hawa watu inakufaidi na nini?
Simruke.
Ndio siku ingine wasijaribu siku ingine wapate adabu ya kutosha.
Siku ingine gani? Kwani wewe unajiaminiaje? Wewe huwezi teseka pia.
Muulize.
Wasijaribu kuongeleza watu.
Nini? Sasa hii ni unasema ati nikusaidia ama nikutesa? Hii mateso gani hii?
Nikusaidia.
Na kama wewe ungekuwa unateseka hivi, ungekuwa unajisikiaje? Mtu hata jielewi
Tena nilikuwa nasikia mzuri sana.
Pastor
ukiteseka hivyo.
Hata saa hiyo ningechinja
Mhubiri. Pastor Mhubiri na
Pasta
mbuzi
unatesa watu.
mugani?
nianze kukula na kukunywa.
Pasta mugani? Nani hufurahia yule mwingine akiteseka?
Hiyo ndio
Sulikana mama huyo akiwa mjamzito.
Sasa nilimkana juu siku nataka hiyo mimba yake.
kwa nini? Na wewe ndio ulikuwa mwenye mimba.
Hatukuwa na uwezo wa kulea wakati huo.
Sababu gani?
Sasa yeye abebe mimba, sina uwezo.
Wewe si ulikuwa mwenye mimba?
Wewe ndio uliekana mimba.
Oh.
Wewe si ndio
Ndio, no, lakini siku natarajia.
Kwani wewe
Siku natarajia, nilikuwa nishamwambia.
Tuache tu hiyo story. Hiyo story inanikasirishanga sana
Rais
angalia anajikuna alafu anagusagusa mkono.
by the way. Fanye kitu imetuleta hapa.
Iko nini?
Nani anakukuna huko?
Endelea na kukua tu bubu na ujikune kabisa.
Hebu nikuulize Sabrina, wewe unajua baba ya huyu hapendi huyu na like ndio maana ukamuita mkae naye ama?
No.
Mhm. Mmekuwa mkiongea na huyu mzee?
Yeah.
ndio tunaongeaga.
Tunaongea.
Wewe unaongea na babangu kama nani?
Nani? Si huyu ni huyu nisaidia, si ni wa kijana yangu.
Na kama ulimtekeleza wewe ulikuwa unajua babako ana exist. Wewe unajuanga venye babako anaishi. Ni nini umekuwa ukimfanyia?
Hadi wawili ndio unisaidia.
Unajua venye babako anakula anavaa chenye anafanya.
Yeye alikuwa anajua kenye nakula navaa nafanya nikiwa
Unajua?
Na sasa mmetufuatilia
mdogo.
It's none of my business.
nini hadi hapa? Hadi ndio tulikuwa tunasaidiana na wao. Eh? Sasa mmewafuata hadi hapa.
Sasa huyu Sabrina anaongea nini?
Usijaribu kunishika wewe.
Sabrina unaongea namna gani wewe?
We.
Mbona bidhaa, mbona uko
Hapa anaongea ukweli.
Una compete na daktari, si ndio?
Anaongea ukweli. Hakuna kitu unajua.
Una compete na
kitu daktari huyu mzee Kinyamia ananishangaza. Like anakana mtoto wake na anaenda side ya.
Kama usaidizi unatoka pande hiyo, unaweza kimbilia mahali mahame.
Anaenda side ya huyu. That's hata anachangishia huyu kijana kuchagua msichana. Kwa hivyo nafurahia vile alichagua huyu.
Haya, wewe unaweza kubali wapi mahame ama mahali unapata usaidizi? Si unaenda mahali unapata usaidizi?
Thank you.
Usiite pesa usaidizi.
Thank you.
Oh, anapatianga wewe usaidizi sana.
Hapana. Siku hizi ni pesa ni usaidizi na hiyo ni usalama yangu.
Sasa hata kama pesa ingine itaua wewe unakubali tu.
Kama hata kukula nyumbani ni shida, si mahali napata chakula, ninapata usalama.
Hata kama ni pesa itaua wewe unakubali tu.
Nyumbani ni kelele kelele kelele, sina amani. Mahali kwingine napata amani na naridhika.
Kwani kelele anasemanga ni gani?
Oh.
Huwezi pata amani na you bring nothing to the table in the house, bro. You
Aletangi kitu.
So
can't talk.
I'm not your
amwezi mkampea amani,
Haprovidingi.
brother.
amwezi mkampea amani ama that little
Alafu
Wewe unamtetea
respect just
mpate kitu.
kama nani wewe? Unajua msichana unanikasirisha,
Ndio.
because hawezi fanya nini?
unamtetea kama nani wewe?
Lazima nitetee.
Ukwangi kwa familia yetu sawa? Tumejuana tukiwa wadogo sikatai, lakini ukwangi kwa familia yetu. So stay out of this. Else utakula kofi hapa wewe.
Kuna mambo na
Hata kama hata kula kofi wacha tu, hata kama hata kula kofi atajikuna vile wengine wanajikuna.
Atakula.
Wacha tu.
Oh, nice.
Hiyo wacha mambo ya kofi. Kofi ya nini?
Nimeacha.
Wacha tu alete ujuaji yake na saa ile pia ataanza kujikuna.
Songa hivyo wewe.
Ni nini bana huyu?
Angalia huyu.
Songa huko.
Huyu anaendaga wapi? Hiyo kitu ulikuwa nataka ndio kwa sababu endelea na kujikuna.
Sasa kwani huyu amekuwa post, unakuja kujikunia.
Hmm? Wewe bosi unafanyanga hivi hivi. Eh?
Ama niongeze?
Ndio bibi yako.
Si ukuje kwa bibi yako. Si usaidie bwanako.
Eh, sijui mbona unaniangalia. Tusaidie bwanako aache kujikuna.
Hebu mniache, mi simtumii uchawi. Na nyinyi wenye maombi sijui whatever mnajita na maombi, simuombe basi warudi normal.
Wewe si uombe arudi normal juu unajua
Haya, wewe
Mimi mwenyewe mmesema vizuri, mimi niko na uchawi, mimi ni mganga, naenda Uganda kutafuta uganga zangu and
Bible sana.
ndio hiyo.
whatever. Nyinyi wenye maombi, you can pray.
Sasa ndio hiyo uganga yako hiyo sifanye kazi.
Your prayers at least zirudishe mambo normal. Huh?
Si uganga yako na uchawi sifanye kazi.
Hapana, mimi sikuwaroga. Nyinyi ndio wenye maombi, you can pray.
Fanya tu hiyo. Hapana.
Sasa si hakuna vitu za wenyewe, mbona usiwarudishe vitu za wenyewe? Alafu daktari,
Vitu za wenyewe.
Ndio.
ile siku huyu mama alileta ile karatasi. Ni huyu alikuwa ametumana juu Mr. Gito, huyu ndo alipeana. Wewe ulipeana hiyo bahasha iletwe.
Si ndio? Na ilikuwa na title deed.
Hey.
Hey.
Hiyo title deed ni ilikuwa ni
Title deed.
Ilikuwa na title deed.
title deed ya nini?
Si ya shamba ndio arudishiwe vitu zake yenye anaitisha.
Unajua hiyo kitu ilibeba nini?
Title deed ndio nilipatiana.
Acha kwa
Ilibeba
Ilikuwa nini? Inaitwaje?
Sasa mnataka kunigeuzia
Ile mabawa ya nini?
mama baba ya
Ya popo.
ya
popo. Ya popo.
Ilikuwa mabawa ya popo ndani.
mambo ya popo na title deed.
Hakuna title deed hapo
Mabawa ya popo ndio title deed.
Hakuna, hiyo ni vitu,
ndani.
deed ilikuwa hapo.
hiyo ni Kiswahili mmenigeuzia
Hai?
Hakuna.
tena ikuwe ni pia mimi ni mganga.
Nani alikupea? Ni huyu?
Mabawa ya popo ndio walileta hapa, alafu nasema ndio
Wewe ndio ulimpea hizo bahasha alete? Eh?
Wewe ndio ulipeana bahasha.
ilikuwa title deed.
Nani huyu ndo alikupea bahasha ukapea ule ama ni nani? Huyu ndo alikupea hizo bahasha.
Si bahasha ilikuwa ya shamba yetu. Ndio kijana wenye afunguliwe.
Mzee anadai kuuza shamba yake.
Nashangaa Wanda anasaidia huyu ama ni mimi atasaidia.
Huko juu hata hiyo title deed ikitoka huko.
Hakukuwa na title deed,
Haikuwa na
Kukuwa na title deed hapo.
ilikuwa ni mabawa.
Hakuna title deed, ilikuwa nani anaweka title deed?
popo bwana. Ah,
Hakukuwa na title deed.
Basi labda mmejivisha hiyo title deed mkaweka manyoya mkasema ni mimi nimetumana.
manyoya gani?
Mimi hakuna mambo, mimi najua ni title deed ilikuwa hapo.
Hakukuwa na title deed.
Haikukuwa na title deed bwana.
Unajua sikukuwa hapo nihakikishe mwenye nilipatia title deed.
Mbona huyu alijikuna? Mbona huyu
Mbona huyu
Si huyu
alijikuna?
Mbona
nilimpatia.
alijikuna?
anajikuna sasa?
Eh.
Mbona huyu amejikuna?
Mbona huyu anajikuna?
Si labda mmemfanyia kama huyu.
Sikwambie.
Mmemfanyia kama huyu. Kama huyu ndio alianza kujikuna, huyu ni title deed alikuwa ameleta.
Title deed.
Ndio mfanyie yule alileta title deed. Huyu alikuwa ameleta nini? Ndio afanyikie hivi, ndio ajikune kama huyu, huyu ajikune kama huyu. Huyu ni title deed alikuwa ameleta.
Huyu alileta zile vitu zikaangusha daktari. Mbona alikuwa ameleta?
Zikaangusha.
Eh.
Na za huyu.
Huyu si ni pesa ya wenyewe.
Mimi nilipatiana title deeds, hakuna kitu kingine.
Hii pesa wenyewe.
Wewe hiyo title deed ulikuwa umetoa wapi?
Alikataa kurudi.
Si ya shamba yetu.
Si ndio?
Ndio ikuje.
Ya wewe na nani?
Si ya familia.
Tunanga familia hapo kitu yako.
Bawa ya popo hiyo ni kwa title deed ya nini?
Si umehamia huku?
Sasa ndio nimehamia no, lakini wakati huo
So title deed ni ya huku ama ni ya huko kwako? Kwenye ulitufukuza.
ilikuwa yangu ya shamba yangu, ya shamba yangu, ya shamba
Sema wewe, acha kusema yetu.
Acha mzee, acha kuwatu na watu
yangu.
Ujue hata huu mzae ni muongo.
wenye hawata kuelewa.
Si uongo.
Angalia.
Toka hapa wewe.
Angalia huyu. Angalia huyu. Niongeze ajikune kabisa.
Uko na tabia yangu.
Kwani nijikuna kabisa ndio hiyo.
Acha kuumiza yule mwingine.
How do you feel?
Sasa mambo eh?
You feel it? How do you feel it?
Eh? Daktari kwani waongei? Mambo? Eh? Papa, pa. Ala.
Si ndio hiyo. Hiyo yuko sawa kabisa.
Uko aje? Mbona uongei? Eh?
Huyu sahi anasikia la ndani ya law.
Natila.
Ndani ya law.
Ndani ya law. Sikia la ndani ya law. Sikia na utasikia kabisa.
Aya.
Ndio hiyo, hiyo ni la ndani ya law. Iko sawa.
Nini nguo? Si utoe hata nguo basi. Eh? Mzae. Mbona hiyo adhabu?
Sasa hii adhabu gani? Adhabu ya ushetani.
Hmm?
Hii si adhabu ya ukweli, adhabu ya ushetani. Na bado mnanyang'anya title deed, mnasema ni manyoya ilikuwa ndani.
Ujue
Aki, daktari si hakukuwa na title deed.
Adhabu. Kama huyu amepatiwa adhabu, huyu mwingine anapokea adhabu.
hapo haikukuwa na title deed. Bawa ya popo ilikuwa hapo.
Huyu adhabu ni ya nini? Ya kuhama ama ya kuacha msichana. Yule ni mwingine naye mnasema ni ya title deed.
Huyu akirudi kuongea atakwambia title deed ilikuwa na nini ndani.
Unaona
Bahasha ya title deed.
Na mimi nimpatie title deed ya ukweli.
wacha nikwambie.
Hiyo ingine mnamgeuzia.
Unaona huyu mzae huyu.
Kama huyu hakuwa na makosa yoyote, yule ana makosa yoyote.
Huyu pia kama mngekubalia tu mimi pia angevuna tu
Anadanganya daktari.
anadanganya.
Why?
Hakupeana title deed.
Hakuna
Hakuna.
Iko title deed
Kisha tuko na wewe.
title deed gani?
Achana na hawa wezi. Hawa watu naona ni wezi na wako na uchawi mingi, so hizo ndio vitu zenye
sana
Unajua mwenzako hapa
wanataka.
kuumiza.
alituita con. Before aanze kujikuna alikuwa ametuita con.
Kabisa.
Sasa umetuita aje?
Na alirudi akapiga magoti chini kama analia, jamani sikujua daktari mnisaidie.
Usinishike wewe. Sijui.
Tukasema tunasaidia wewe, saa ile ulikuwa unaongea nini?
Wewe sasa hiyo uko Uganda.
Ulikuwa na wewe uko Uganda unasikia raha.
Uko mramu starehe.
Nilikuwa Ramstawe.
Usiingilie huyo
So
Si ndio hiyo?
msichana.
mlikuwa mnataka niteseke?
Si amekubali alikuwa
Mlikuwa mnataka niteseke kama nyinyi?
Oh,
Uganda.
Sasa tunasikia kama
umekubali ulikuwa Uganda.
Alikuwa
kukubali.
Uganda ulikuwa umeenda kufanya nini?
Uganda.
Uganda ulikuwa umeenda kufanya nini?
Silisema.
Akakataa. Daktari Simona amekubali mwenyewe tu peke yake.
Silisema atakubali. Umeona vile amekubali?
Uganda ulikuwa umeenda kufanya nini?
Ndio nauliza, mlikuwa mnataka niteseke kama nyinyi?
Ama ulikuwa umeendea matoke?
Na nani alikuwa anateseka?
Nani kanateseka?
Ulikuwa umeendea matoke?
It's none of your business.
Alikuwa anaendea matoke.
Aya, noma.
Saidia.
Daktari.
Ndio.
Hao watu. Naona
Hao watu waendelee kujikuna hivi in like a week time.
Si waendelea kujikuna, hii hakuna maneno hiyo, wewe songa huko, songa huko.
Mbona una like so mbona hujakaribia bibi yako tangu uanze?
Unajua bibi yako ni ule. Ndio unashangaa kwa nini akaribia bibi yake?
Huyu unafikiri ni miti. Ndio kujikunia.
Eh?
So, daktari, all along umekuwa ukijiita mwenye maombi, mchawi, mganga mwenyewe, ndio?
Ni nini?
Mimi ni mganga.
Whatever. Whatever you call yourself, I don't care, sitaki kujua.
Mimi ni mganga. Mimi ni mganga
Huyu ni daktari.
So,
kama wewe. Mimi ni daktari. Mimi si mganga.
Si mganga kama wewe.
Wewe ndio mganga.
none of our business.
Ulienda UG.
Huyu ni mganga ama ni mchawi?
Huyu hata ni zote.
It's none of my business.
Ulienda UG ukifikiria utaweza.
She's a witch.
Mm.
Huwezi.
Mm.
No.
Mimi daktari huwezi mimi.
Umesema siwezi. Acha nikuonyeshe the real Sabrina.
Huwezi. Yeah.
Acha nikuonyeshe the real Sabrina.
We kabisa. Wewe ni Sabrina tu. Mimi nguvu nilipakwa na mafuta mingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Hey. Wait
Mm.
Hata udansi paka kesho kutwa, paka mwezi wa 12, wewe ni nani?
Mm.
Sabrina.
Sabrina.
Mm.
Wewe ni Sabrina tu. Hiyo haitamstua.
Huyu ameshaanza kutoa scales kwa skin.
Yes, unaona?
Toka hapo wewe.
Mhm.
Wewe ni Sabrina tu.
Daktari.
Wewe. Usishike daktari.
Nini mbaya?